Kuhakikisha kwamba tunazingatia na kuenzi jitihada za serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba tunashiriki katika kupinga, kudhibiti, kutokomeza ukatili wowote wa kijinsia. Lakini pia lengo kubwa la serikali pamoja na mengine ni kuhakikisha kwamba inamwezesha mwanamke kiuchumi. Serikali imeendelea kutoa mikopo ya asilimia 10 kwenye halmashauri zetu, ambapo asilimia 4 wanapewa wanawake. Lengo ni kuwawezesha wanawake kiuchumi na kupambana na umaskini. Serikali pia imechukua jitihada mbalimbali za kulinda haki za mtoto wa kike lakini na wa kiume katika kuanzisha dawati la kijinsia, kuendelea kuajiri maafisa ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, lakini pia kutoa msaada wa kisheria kwa wahanga wa ukatili kupitia asasi zetu na za kiraia. Niseme pia tunazo huduma za msaada wa kisheria zinazojulikana kama Mama Samia Legal Aid Campaign. Kampeni hizi ni za nchi nzima na kuhakikisha kwamba tunatoa msaada wa kisheria bure kwa wahanga unapatiwa wakati ambapo anahitaji uwakilishi kwenye muhimili wetu wa kutoa haki nchini, mahakama, kwa kuwapatia mawakili lakini na wadau kama vile Chama cha Mawakili Tanganyika, Tanganyika Law Society, lakini na upande wa Zanzibar kama sehemu yetu nyingine ya muungano, kuhakikisha kwamba huduma hizi zinapatikana bure, uwakilishi unakuwepo, kuhakikisha kwamba haki imepatikana. Kwa hiyo tumefundishwa, tumeelimishwa namna ya kutoa taarifa, tusikae kimya. Wakati mwingine tunasema mabinti au vijana, naona aibu, watanionaje? Usifikirie watakuonaje, kwa sababu wewe unakuwa umepata madhara makubwa kiafya, kisaikolojia, that's also psychological torture, that's a mental torture, lakini utu wako ni wa thamani sana. You have to protect yourself. Wazazi na walezi tuna wajibu mkubwa, majirani, turudi enzi zile ambazo ukimkuta mtoto yuko kwenye mazingira sio sawa, kama jamii tukemee, tukemee mambo mabaya, tukemee dhambi, tukemee baya. Kwenye imani, kwenye dini tunaita dhambi, ukija kwenye taratibu za jeshi na kiaskari tunasema ni kosa. Na nyinyi ni kutoa taarifa, ni kumsaidia mwenzio, ni kumwongoza. Twende tukaseme, mshike mkono, mtie moyo. Lakini wanajamii, wazazi, walezi, majirani, viongozi wa vitongoji, mitaa, vijiji, kwenye kata zetu, kwenye wilaya zetu, tuchukue hatua wote kwa kushirikiana, kwa kuonyesha kwamba ukatili si sahihi kwa kuwafanyia vijana au watoto kwa jinsia na jinsi zote. Kwa hiyo lazima tushirikiane kwenye hilo. Lakini pia lingine ni fursa za kushiriki kwenye kutoa maamuzi na kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi zisiwafanye wanawake kutotimiza majukumu yao kwa walezi wa watoto. Yamekuwa yakijilea kwenye wenyewe.
Sisi kama Jeshi la Polisi kupitia dawati la jinsia tutakuwa na wajibu wa kuelimisha jamii ukatili wa kijinsia ni kitendo chochote kinachofanywa na mtu au kikundi cha watu ambacho kinaweza kusababisha madhara ya kimwili kama vile majeraha, msongo wa mawazo, magonjwa.
Katika kutokomeza umaskini, serikali imekuwa ikifanya mambo mbalimbali. Mfano, tuna mikopo ya asilimia 10. Lengo tu ni kumtoa mwanamke katika ukandamizaji na kufanyiwa ukatili, hasa ukatili wa kiuchumi. Kwa hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Tanzania tunaungana na nchi nyingine za Umoja wa Mataifa katika kupinga ukatili. Mambo mengi yamefanyika kama nchi na yanaendelea kufanyika, na sisi kama mkoa pia, kwa sababu ni wajibu wetu kutekeleza yale yote ambayo yanaagizwa na serikali, sisi tunayatekeleza.
Kwa hiyo siku ya leo Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wadau wote wa serikali na wasio wa serikali katika mkoa wa Ruvuma tumeona tufanye uzinduzi huu ili tuweze kukumbushana na kuelimishana mambo mbalimbali yanayohusiana na ukatili. Yawezekana pia uwepo wa utandawazi umeendelea zaidi kuchochea mambo ya ukatili. Imekuwa kwa sasa hivi mabinti wengi wanabebeshwa mimba za utotoni, wanakatishwa ndoto zao, lakini pia watoto wetu wa kiume wamekuwa wanafanyiwa vitendo vya ukatili, hasa ulawiti. Tunaona basi kwa pamoja tuweze kuelimishana na kukemea vitendo hivi vya ukatili ambavyo vinashamiri kwa sasa.
Laili anasema walaili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha. Yeye Allah Mola mtukufu ndiye aliyeumba jinsia ya kiume na yeye ndiye aliyeumba jinsia ya kike. Kwa hiyo hakuna kuleta ukatili kwa sababu ya jinsia fulani ya mtu, wanawake wakawafanyia ukatili wanaume au wanaume wakawafanyia ukatili wanawake. Hili ni jambo ambalo halitakiwi na wala halikubaliki.